Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nimekuja na mada nyingine, mada ambayo itahusu sifa na bahati utazozipata endapo utakuwa na mwanamke mwenye ndevu. Yaani ninavyosema kuwa naye inamaanisha kimahusiano, pia utakapoweza kushiriki naye jambo lolote, labda inaweza ikawa biashara au mkashiriki mradi au mkashiriki kitu chochote ambacho kitafanya nyie mkawa karibu. Cha kwanza kabisa katika mahusiano ni hapa nikimaanisha kama utataka kuoa mwanamke ambaye ana hizi sifa, yani ana ndevu. Ujue kwa mke mwenye ndevu mara nyingi sana wana tabia za kuwa na hisia za mbali sana. Yaani kama ukiwa na mwanamke huyu ukawa naye kimahusiano, hajakuelewa, yani hajakupenda, ina maana hisia zake katika mapenzi zinakuwa mbali sana. Yaani zinakuwa mbali kupindukia, kwa hiyo unatakiwa ujitahidi sana. Lakini kama amekuelewa utaenjoy sana, kwa sababu wanakuwaga na mapenzi mazito sana. Ila kama hajakuelewa, ndugu yangu, lazima utajuta. Hizo ndo sifa za mwanamke ambaye ana ndevu katika mahusiano. Lakini pia wanawake hawa huwa wanapenda sana ukweli. Yaani kama wewe ni mwanamke wa kona kona sana, hautaweza kuelewana na mwanamke wa namna hii. Lakini kama tukienda katika bahati za kuwa na mwanamke mwenye ndevu katika mahusiano, cha kwanza kabisa, ukiwa na mwanamke ambaye ana ndevu katika mahusiano, utaona mambo yako yananyooka. Yaani kama una biashara zako au kama una vitu vyako vyovyote ambavyo unavifanya, wanakuwaga na kismati cha pesa, wanakuwa na nyota ya pesa, wanakuwa na mvuto wa pesa. Kwa hiyo kama utafanya jambo lako endapo una date au unatembea na mwenye ndevu, basi hicho kismati kitakufata popote ulipo. Vitu vyako vitanyooka, mambo yako yataenda. Yanaweza kaa hayaendi ya kusema kwamba unakuwa bilionea, lakini utaona unaishi maisha fulani hivi ambayo yanakufanya uwe katika kismati. Kwa hiyo hawa watu bwana wana bahati sana. Ukipata mwanamke wa hivi, basi kama bado hujaoa una mpango tu wa kuwa naye partially, basi oa mwanamke ambaye ana ndevu. Wana faida sana, yani wana bahati sana kifedha. La pia katika ili swala la mahusiano, wanawake ambao wana ndevu wako vizuri sana kitandani. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume ambaye unapenda sana wanawake ambao wako vizuri sana kitandani, hawa watu jamani, ya watu wenye ndevu, wanawake wenye ndevu wako vizuri sana kitandani. Lakini pia katika haya ya mambo ambayo yanamuhusu mwanamke mwenye ndevu, mwanamke mwenye ndevu katika mahusiano ni mwepesi sana kupenda, lakini linapofikia swala la kuyumbishwa, kama wewe ni mwanaume ambaye unapenda sana kuyumbisha wanawake, hautojua muda gani amekata tamaa na hayo mapenzi, lakini ni wepesi sana sana kupenda. Kwa hiyo inatakiwa ujue jinsi gani ya kuishi na mwanamke wa hivyo. Lakini pia hawa wanawake wenye ndevu wanadumu sana kwenye ndoa. Kwa hiyo kama unapenda sana wanawake ambao wanadumu kwenye ndoa, hawa wanawake wenye ndevu wana hiyo sifa ya kudumu sana kwenye ndoa. Kama utaonesha kama wewe ni mwanaume mwenye msimamo, mwanaume wa kumjali na kumpenda, basi huwa hawatikisiki kabisa katika mahusiano, wanadumu sana kwenye ndoa. Tukienda katika mambo ya ushiriki na hawa watu katika biashara, basi tuseme hivi, wewe umeshaoa lakini unahitaji mtu wa kufanya naye biashara au wa kufanya naye mradi maalum. Huyu mtu ambaye ana ndevu, mwanamke mwenye ndevu, basi anaweza akakupa sana katika hizo biashara zako au mradi wako, kwa sababu wana kismati pia katika biashara. Kwa hiyo hawa watu bwana wana bahati sana. Kwa hiyo leo nilikuja kukuelezea jinsi gani huyu mwanamke mwenye ndevu anavyoweza kukupa kismati, yaani ukatumia kismati kumpitia yeye. Lakini cha kushangaza basi, kama utakuwa ni mtu ambaye unafanya naye biashara na unafaidika kupitia yeye kwa sababu ya kismati chake, cha msingi sasa, ili mambo yaendelee kwenda vizuri, cha kwanza usimnyanyase, usiwe unampea stress, usiwe unamfanya akose raha. Kama unafanya naye biashara, kama mnapata faida, hakikisha mmepata faida sawa. Kama umepata faida, basi hakikisha kitu ambacho mmekubaliana, labda kama ni mfanyakazi wako, hakikisha unamlipa, hapati stress wala mihangaiko katika hiyo biashara mnayoifanya. Kwa hiyo ukimuuzi kile kismati chake hakitotumika kwako. Hata katika mahusiano, kama utakuwa ni mtu wa kuchepuka, kuruka, kumfanya apate stress, kumfanya apate msongo wa mawazo, akakasirika, basi hicho kismati hakitofanya kazi kwako. Basi wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi mbalimbali. Pia endelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia hii channel. Karibuni sana.